Yes, ili mwanaume awe na uwezo wa kutungisha mimba, mambo yafuatayo lazima yawe vizuri. Kwanza, kiwango cha homoni ya testosterone. Lakini pia kitu cha pili, lazima uzalishwaji wa maji maji yale ambayo yanazalishwa kwenye tezi ya kiume ile pale prostate yawe yanazalishwa vizuri kwa wingi, yani zile ambazo tunaziita shahawa lazima zizalishwe kwa wingi, ambazo ndio zina uwezo wa kusafirisha mbegu za kiume mpaka kwenye uke wa mwanamke. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima mwanaume wanacho, lazima mbegu zake ziwe nyingi, ziwe nyingi, lakini ziwe na shepu inayoeleweka. Mbegu za kiume zikiwa hazina hayo mambo, hazina shepu nzuri, wala ni chache na ni chache, ina maana mwanaume huyu atakuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Kama wewe una changamoto ya umekaa kwenye ndoa, ya umekaa kwenye mahusiano muda mrefu na hujapata mtoto, sikiliza nikwambie, leo ni muda wako. Nenda kwa daktari, mwambie akupime kiwango cha mbegu. Lakini ukiona una changamoto ambayo labda unajua tayari kwamba una upungufu wa mbegu za kiume, mbegu ni chache, basi fanya hivi, nitafute wewe unahitaji kupata kitu kingine cha ziada ambacho kitakusaidia kabisa na upone milele.